Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, I think you watched yesterday's episode. So nimekuja hapa hivi na Obina and Ramsey. Some of you mko confused, some of you mnajiuliza maswali, and that's why tuko hapa hivi. So if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 80K subscribers tukielekea to 100K subscribers. So guza subscribe button, like hii video, comment na usisahau pia kushare. Ramsey, mambo vipi?
Mambo iko freshi. Mi niko salama by the way. So venye tuko hapa hivi, tuko na Levyne, tuko na Obina. So venye tu umesema watu wengi wako confused. Same tu venye pia mimi naona side yangu after nimepika chai yangu pale hivyo, ama kupeana update ya jana. Kuna siwezi sema ni negative comments ama sijui nitaiweka aje, zimekuwa mingi sana. Mingi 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 mpaka mtu ameamua kutype paragraph nzima. Mtu ameandika paragraph naisomea hapa naimalizia hapa. Nimesoma comment by the way, unaona? Na pia masimu zimekuwa mingi mingi mingi. By then nimepigiwa simu. Nimepigiwa, sijui hata namba yangu sasa hata imetoka wapi. Nimepigiwa more than 15 calls jana tu, unaona? Watu wananiambia kuwa mara tuangalie thigh ya Rúbby. Hiyo ni thigh ya Sali. Vitu mingi tu pale watu walikuwa wananiambia thigh.
Tai, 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 ya.
So watu wananiambia tunaona thigh ya Rúbby ni sijui nini. Vitu mingi ati brother yangu mara sijui nini na nini. Vitu mob sana hapo hivyo. So mimi tu nitawaambia ni muondoe shaka, mtoe tatizo. Kama mimi mwenyewe sijastuka, who are you kustuka? Okay, uko right, unaweza stuka juu wewe ni mwana family. Lakini sasa kwa kuondoa shaka pia ndio usistuke. That's why tuko hapa hivi. Na tukiwa hapa hivi na Obina, hata jana hamkumuona by the way. Jana hamkumuona, lakini mkiona tukiwa hapa na yeye kuna kitu ambacho anafanya nini? Anakuja kufanya nini? Is it to deliver? Oh, asha deliver. Sasa nataka kuwapea. So stay tuned, muondoe shaka, msibanduke. Kama kawa kama dawa. Naambianga hivyo, yeah. So mapema ndio best. Na venye niliwaambia, niliwaletea slogan ya kuwa, lakini nitawaambia acha venye.
So guys, before tuendelee, so leo nimeamua kuwapostia this mapema kiasi because from this episode nafaa kuenda kumeet. Hey, hamtaamini. Salia ni text akaniambia I have to meet someone ambaye ndo mganga wake. So mimi guys, mimi siogopi personally. Najua some of you mnaweza sema Levyne unaenda usiende, but mimi I'm LevyneTV.
And that's why that's
This is what I do. I have to hear both of the sides. So after this naenda kumeet huyo mganga. After kuchukua Rúbby kuna kitu nataka kudeliver. So nikitoka hapa naenda kuchukua hiyo kitu nikuje ni deliver pia kwenu. So guys, niombeeni, but for me najua kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So msibanduke. Obina, mambo vipi?
yeah. Mi niko mzima. Kwanza namshukuru Maulana, jana sikuonekana, maanake nilikuwa nimeenda shughuli za hapa na pale mahali fulani ya kusafiri tu. Kingine ambacho nitaambia ni kwamba nashukuru sana mafans wangu kwa kuwa na mafans wote kama familia ya LevyneTV. Shukuru sana kwa kuwa na sisi kwa ile changamoto ambazo sisi tunapitia. Elewa, mimi sina najua watu wengi watasema
Hauna bugudha. Hauna kasheshe.
sina pressure. Kingine ambacho sina ni kwamba sina mbio mbio, yaani sina hadi mshtuko wa roho. Maanake mtu akikwambia basi yeye game changer, faelewa maana sasa mara mingi mimi nikisema hapa basi mi game changer, wengine hawaelewi maana game changer ni nini. Kwa binadamu ama kwa ulimwengu basi mtu ambaye kwa game changer ni Mungu. Lakini basi mimi kwa hii maneno basi nishajichukulia mimi kwa game changer, Mungu akiwa wa kwanza. Kingine ambacho nitaongelea ni kwamba watu wengi wameshangaa sana basi Rúbby, Shadi mbona ameamua kumuoa Rúbby? Mimi sioni kama Shadi ana makosa. Yeah. Mnafaa muelewe kwanza maana
Ana makosa kumaanisha vipi?
mara kwanza nishasema nini? Ni game changer. Manake kile ambacho kinatokea mtakuja kujua. Siwezi waambia sasa hivi kwa
So wasishtuke sana.
wasishtuke. Manake mimi najua kile ambacho nafanya.
Okay.
Shadi amekuwa amepotea for so long. Ndio basi amerudi. Amerudi kwa intention ya kumuoa nani? Rúbby.
Rúbby.
Na ni vile mimi sitakiweka wazi, manake sio wakati basi ya mimi kujiweka wazi kwenye kamera. Manake mimi saa zingine, vitu zingine mimi hufanya vitu zangu pole pole. Basi kisiri vile nyinyi mnatambua. Unaona?
Siwezi kionyesha kwa kamera maanake kitawapatia watu wengine njia mwafaka kama nia mwafaka basi ya kunishambulia. Ndio maana mimi najua kile ambacho nafanya. Maanake najielewa mimi game changer.
So sisi tutulie tukae wapole.
Tulieni, mimi ambacho nitakwambia basi msamehe Shadi ana makosa. Pindi tu mtapojua ukweli, basi itabidi muombe msamaha kwa wale ambao mmemkejeli.
Unaona mimi nasemanga kitu kimoja. Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Unajua alafu kitu kingine, wacha nikwambie kitu kimoja, Levyne. Hakuna si bro, usiaiona giza ati imetanda huko usiku, alafu unasema ukunie kwa nyumba. Asubuhi itafika. Na usiwahi jenga choo ukakidharau kichaka chenye kilikuwa kinakusaidia tunakichoma.
Kabisa.
Choo hujaa. Sijui kama mmeelewa msemo wangu.
Kile ambacho nitawaambia ni kwamba watu wengi mnafaa mjue hamna siku nuru itatokea kwa mwangaza. Maanake nuru hung'aa gizani. Ndio maana nasema
Alafu kuna kitu kingine umeniambia kwamba for now saa hivi Rúbby amezikwa lakini ako hai.
yeah. Kingine sitajionyesha kwa mbele ya kamera.
So guys, najua mi vitu zinafanyika nashtuka.
Okay. Kile ambacho nataka niambie mafans ni moja vile vile. Kuna wale mafans ambao walikuwa wanajaribu kufikiria kama mimi, lakini ni mwafaka lazima niwachanganye. Maanake wengine wakianza kufikiria kama mimi
Simu yako iko wapi? Nisaidie kidogo.
maanake wengine wakianza kufikiria kama mimi, wengine watazifanyaje? Watazirusha, watazibwaga ile mafikira yangu kwenye comment. Na hicho ndio mimi sitaki bro. Yeah. So kile ambacho mimi nitasema ni kwamba nitawaambia kitu moja nyi fans wa LevyneTV. Mimi nikisema mimi ni game changer basi mniache.
Shika hivi kidogo nakuja.
Mniachie kila kitu maanake mimi na deal nacho proper. Sikia. Pia kwa muda na masaa chache hivi sijakuwa karibu. Maanake lazima Ramsey angekuwepo, lakini kuna wakati pia Ramsey hakuwepo, lakini mimi nilikuwepo. Hamna siku basi utampata mimi, si mimi na Ramsey basi tumetoka wote. Maanake tunajua kile ambacho tunacheza. Ramsey sasa hivi ashaingia kwa ligi, anajua basi ligi vile inapigwa. Ndio maana yeye ana mshtuko kama, ana mshtuko. Watu wengi basi mmepigwa na butwaa mkiuliza basi mbona Shadi amua basi kumuoa Rúbby. Wengine kaniuliza basi Rúbby si ni sister Kesari. Basi kuna tribe zingine hazikubali hiyo. Hamna shida. Basi nyinyi mniachie. Kile ambacho nitawaambia kwa wale ambao mmemkejeli Shadi, tafadhali after basi mshaona ukweli upo, mtakuja kusema basi Shadi yuna makosa huyo. Mimi nasema Shadi yuko sawa. Basi ati mimi na support yule marriage hamna. Support kitu yoyote na siungi mkono kitu yoyote. Kile ambacho mimi nitawaambia ni kwamba nyinyi mnyamaze. Najaribu basi kuchanganya wale mafans ambao mlikuwa mnaenda na kufikiria na kama mimi nafaa nikuwe mjanja. Sio lazima tu predict kitu ndio itokee. Wengine basi mnajaribu kupredict na tokea sawa. Wengine basi itabidi niwachanganye. Sasa inabidi nichanganye kila mtu. Mwambie basi hamna kitu kama hiyo basi kufikiria. Unaona? Ungewa wanajiuliza, mbona Obina anasema hivi? Siwezi fichua wazi kwa leo, lakini kuna wakati basi ipo usiku nitasema basi mbona Shadi yupo kwa hii mahusiano.
So guys, nilikuwa nimeenda kidogo, kuna kitu nashughulikia vile nimewambia kwamba nafaa kumeet. So this is a very serious issue. Ime escalate the way mimi sikuwa na expect, but vitu zina change. Vitu zina turn into different directions. But mimi kama LevyneTV, I'm here to deliver everything. So nyi msitoke. Stay tuned. Once umeona notification ama video, wewe fungua watch. Na niliwaambia kwamba tafuta popcorns kwa wingi. So guys, naleta episode nyingine, sasa naenda kumeet wa mganga, nataka kusikia yeye anasema nini. Ramsey, tutaenda ama
Mimi naenda na mimi nikwambia mimi siogopangi.
tutaenda na mimi? Obina?
Ah, siwezi.
Obina utaenda.
Najua kwa nini kile ambacho nafanya. Yeah.
Sawa, so guys, mimi nitaenda na Ramsey, so Obina hataenda. So guys, msitoke, stay tuned. Nataka kusikia ile part nyingine pia inasema vipi. Juu sikusema naegemea part moja. Ile huko kwingine pia nataka kusikia wanasema vipi, ndio tuone on our way to solve. Kwa sababu tukiegemea huko moja tusiko tungine tusiangalie hatuta solve. So I have to be here na pia nikaa huko. Nisikize wale wanasema nini na wanasema nini so that tupate a way. But mimi venye naona Shadi na nani kuingiliana kutaka kuoana iko na shida. So guys, just stay tuned.
Iko na shida mwanzo, wale ni kama hawataki.
Wewe wale wataki lakini watataka.
Tutajua the reasons why mbona hawataki. So guys, just stay tuned, msitoke.
Game changer, game changer.
Remember to subscribe, like this video, comment.